Bunge ajamboni.
Hatujambo.
Kwa majina wananiita Felix Nyadua, wananijua ama Kaka. Jina Kaka nilipewa ya kujituma, kijana kujituma, kijana anachapa kazi. So hotuba iko hapa leo, nataka tukue ukweli. Mali Kenya imefika saa hii iko hali juu. Politics ya Kenya saa hii iko high standard. Ukianza kutaja mambo ya Natembeya, Natembeya ni kingpin ya watu wengine.
Hapo.
Matiangi ni kingpin ya Wakisii.
Hapo.
Ukiguza Raila pia ni kingpin ya Wajaluo. Sasa ukiguza the sitting president, uni ako na jamii yake. Wakalenjin wako hapa. So tusilete hotuba ni iko na mambo mazuri sana. Jua watu wamekuwa kiongozi hapa Kenya. So nataka ni wa challenge the wanabunge. Sahi 2027 ni time ya vijana. 2027 ni time ya vijana.
Kama ni kijana mgani?
Siasa iko hapo sahi Kenya. Order. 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 Hii kitu tunaimba kama wa vijana.
Wacha nisongeze hii.
Youth for youth. Youth for youth.
Wacha nisongeze hii ndo wakuje hapa katikati.
Youth for youth inataka wa vijana wakuwe kiongozi.
Wacha nisongeze hii hivi ndo wakuje hapa katikati.
Tunatoa kila mtu kwa kiti.
Unaona venye wanatuonyesha mgongo.
Matiangi ni kingpin. Natembeya ni kingpin. Ruto ni kingpin kwao. Sasa hao wote wawezi saidia wa vijana. Vile tumeshaamua tunatoa watu kwa viongozi, tunawatoa kwa kiti. Sasa hii tunataka wa vijana. Wa vijana tokeleni nje. Let us go and contest. From MCA, governor, MPs, women reps, senators. Nataka wa vijana watoke nje. So message yangu ni moja. Wa vijana tuanze kuregister chama. Sasa hakuna chama mzuri inaweza saidia sisi wa Kenya. Hakuna. Hakuna chama mzuri. Wa vijana watoke nje, turegister chama, tutoe hao watu kwa mamlaka. Sisi tunaweza. Youth for youth can work.
Jogi milore.
Na mwendo ni sahihi. Namba 2,
Pok ogo ng'ato kanyo.
tuko pamoja wa vijana. Hakuna mtu msafi kwa hiyo ofisi.
Ora ora ng'ato achiel ma sabuni kanyo adhi aome.
Hakuna mtu msafi.
An apuonja kare nalo. An puonji ora mta matando.
Sikiza.
Tuko pamoja.
Uko na idea Ruth?
Hakuna mtu mzuri kwa ofisi. Tunasifu Babu Owino, wengine wanasifu Ndindi Nyoro. Hawa vijana wamejaribu. Ukweli siwezi danganya. Kama unapinga hawa vijana, unawapiga juu umesimama na chama fulani. Hawa vijana wametutetea. Angalia time ya Gen Z. Vile hawa vijana wametuokolea, wamenipea maelezo vile tuendelee na hii siasa yetu. Sasa hii naomba kitu moja, kijana yote anatamani kuwa kiongozi hapa Kenya, kutoka MCA mpaka president, unitafute.
Boy na mang'eny.
Unitafute. Usiogope mambo ya finance, usiogope mambo ya security.
Memba kutoka Siaya.
Tuko pamoja. So challenge tulipitia.
Order. Order, order, order. Naona uko na simu tatu memba.
Okanga, order.
Ya Siaya, wewe ni wa Siaya?
Order.
Homa Bay.
Kuna challenge tulipitia last year. Juu tukuwa na leaders. Tulianguka. This time we don't want tupigwe na tear gas, tupigwe na bullets. Tutumie votes. Na viongozi wakikuwa kwa parliament wanaweza impeach the wrong leader. They can impeach the president. So this is the time, let us use this time correctly. Na tusianguke chini, tutumie weapon ya kuchukua MPs wakuwe wa vijana. Wakienda bunge wanaweza impeach, lakini kujaribu na mawe tulianguka. Tulianguka. Ili tutoe governors, MCAs lazima wakuwe wa vijana. MCA wakikuwa vijana ni rahisi watoe the sitting governor kama ni mbaya. So sasa hii chance iko kwa mkono wetu kama wa vijana, tutoke nje. Wa vijana ndio hauna kazi. Wale wakubwa sasa hii wakiingia, watu watapea cabinet secretaries ni wale wako na pesa, wale wamewahi kuwa kwa serikali. Lakini
Bwana, order, order. Oria, Kuna point inaongelewa hapa na nyinyi hapo mnaweka
Spika, niachie tu siku 2, natafuta pesa. Kuna goons lazima ninunue iko bunge. Kuna watu lazima wafinywe.
Nimeongea mambo mawili.
Simseme tu saa hii.
Ya kwanza ni hivi, ili tutoe the sitting president,
Pesa itatumwa baadaye.
Anza Noria.
tuwezi toa na mawe.
Ah, Oria ni mbunge sasa, Oria sasa kumpiga utapiga wapi?
Na waambia hatutaweza Kasongo na mawe 2027, tutamweza na kura na tujaze parliament. Wewe, wa vijana wa Kenya wamesoma kuliko wale wako kwa viongozi. Na wa vijana tukitumia hii chance vibaya this time, huyu jamaa atakata 20 years coming. Sikia. Ya pili, do you know why Gen Z walifail? Tulikuwa na njaa. Wale tulichagua kama frontline walikuwa na njaa. Walinunuliwa. Walinunuliwa ukweli, siwezi kudanganya. Wa vijana wakuogopa kukufa. Mbona 2027 tutaogopa? Tuwezi ogopa. Tutoke nje, tutafute kura, tuende tupige. Ya mwisho, mimi kama kaka naenda kuvie Dagoretti South Member of Parliament.